Mkuu wa Wilaya, tumekuja hapa kukagua ujenzi wa hii barabara. Tumepokea taarifa, lakini pia tumekagua wote kwa pamoja, na baada ya hapo pia tumepitia nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa mradi huu. Jambo moja, wakati tunaendelea na ukaguzi pale, kuna baadhi ya wananchi wametueleza changamoto ya mtaro ambao unatiririsha maji kwenda kule chini. Lakini uzuri ni kwamba viongozi walishakaa na wananchi wakakubaliana utaratibu mzuri wa ujenzi wa mtaro ule. Kwa kuzingatia yale makubaliano ya wananchi, na halmashauri sasa isimamie, na Mwenge wa Uhuru unatoa kipindi cha wiki moja, hayo yote yawe yamekamilika vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuhusu mradi wenyewe tumeona sisi tumeridhika kwamba kazi imefanyika vizuri. Lakini pia tunaipongeza halmashauri kutoa bilioni 1 na milioni 500 kutoka katika mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Wangeweza kufanya mambo mengine, lakini wakaona watii maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ujenzi wa barabara ambayo itasaidia shughuli za usafiri na usafirishaji, kuchochea uchumi katika maeneo haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawapongeza sana, na Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara hii. Kazi zilizobakia ziendelee kufanyika, na kile kipindi cha pili kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge hapa ziendelee kufanyika ili barabara yote sasa ikamilike, wananchi waendelee kupata faida kwa kutumia barabara hii. Asante.
Kizuri kwa kiwango cha lami imewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 12 mwezi wa 5 2024.